Naitwa Method Jamali Asheri, nafanya kazi ya wakala maeneo ya Kwagamba. Ilikuwa majira ya saa 4:30 wakati nimefunga kazi. Wakati nimefika maeneo ya nyumbani, wakatokea watu wanne ambao tuvamia tukiwa kwenye pikipiki. Nilikuwa nimebeba begi ambalo nitoka nalo kazini. Watu wa purukushani wananyang'anya begi, wakawa wamenipiga panga la mguuni na bapa la kwenye mbavu. Nilivyodondoka chini, wakawa wamefanikiwa kuchukua begi na kukimbia nalo.
Mendasto Kanani ni mfanyabiashara wa Majengo Mapya, nahusika na biashara ya uwakala. Jana mnamo saa 5 kasoro, baada ya kufunga ofisi, kamchukua kijana wangu tukawa tunaelekea nyumbani. Tuliofika nyumbani tukawa tumeshambuliwa na vijana wanne wakiwa na mapanga, wakabahatika kumjeruhi kijana wangu wa kazi na rafiki yangu ambaye anakaa na kijana wa kazi. Wakawa wamebainika kuchukua mashine za benki nne na fedha na simu nne ambazo thamani yake ni 5,879,000.
Philbert Jacobo. Mimi ni rafiki yake na aliyefanyiwa tukio anayeitwa Benjamin Erasto Kanani. Mimi kama mshuhuda ambaye niliona na kama mhanga niliyepata shida kwenye mkono kama mnavyoona hivi, nilikatwa panga. Walivyokuja pale nyumbani nikasikia kelele ya kuitwa mwizi, mwizi. Mimi nikawa nimetoka ndani. Nilivyotoka ndani haraka haraka nikawa nimemuona jamaa alikuwa ameshika panga, nikataka kumvaa. Baadaye nilivyoona amepiga panga, nikatoa kichwa, nikawa nimeweka mkono, akawa amenikata kwenye kidole. Baada ya hapo akanikata na wembe kwenye mkono wangu huu kama unavyoona hapa. Lakini baadaye nilivyoishiwa nguvu, basi na mimi nikawa nimekaa chini. Baada ya hapo wananchi walikuja kutusaidia, wakatupeleka kituo cha afya kidogo maeneo ya Maduka Kumi Kibianzi, tukapata huduma ya kwanza. Baada ya hapo basi tukawa tumerudi nyumbani na hali zetu zinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Jina langu mimi Chausiku Stefano, mimi ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimelala, nasikia tu mwizi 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 mwizi, nikasema kuna mwizi. Nikainuka. Kuinuka nikajua mwizi yuko upande gani, kwa sababu chumba changu kiko huku. Nikainuka nikaja, mimi mwenyewe mbovu wa miguu, nikatambaa na hiki kiti nikafika hapa, nikakuta watu wamejaa tu hapo, wameshaondoka wale watu. Nasikia tu, haya, mchukueni huyu mtoto mpelekeni hospitali haraka haraka, mpelekeni hapo Kibianze mara moja. Haya, ikabidi wampeleke. Si nimekaa kaa hapa, watu wamesambaa, nikajirudia ndani nikalala. Kwa kweli.
Kwenye mtaa wangu hali ya ulinzi shirikishi baadhi ya maeneo upo, na hata hilo eneo ambalo tukio limetokea ni kwamba ulinzi upo, lakini huwa wanaanza kuanzia saa 6, saa 7 na kuendelea kulingana na taratibu ambazo tumezipanga. Kwa hiyo na wao pia hao wezi na inaonekana labda nao wanajipanga kubadilisha miundombinu ya kufanya matukio. Kwa hiyo hata hilo tukio lilipokuwa limejitokeza, na maana hata walinzi wetu shirikishi.